Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mamia ya wananchi toka vijiji vinne vilivyopakana na hifadhi ya taifa ya Serengeti SENAPA katika wilaya ya Tarime wamejitokeza kupinga uamuzi wa mkuu wa mkoa wa Mara Adam Malima wa kuwataka waondolewe kwenye eneo lililowekewa vigingi na kumegwa kwa eneo la wananchi zaidi ya mita 1500 tofauti na mwanzo. Wananchi hao wamemuomba Rais Dr. John Magufuli kuingilia kati mgogoro wa mpaka uliodumu zaidi ya miaka 50, wakidai kuwepo kwa uwekaji holela wa vigingi katika mpaka huo bila kuwashirikisha.
Kwamba sisi ni Watanzania sio Watanzania. Basi Mheshimiwa Mwenyekiti, ipo haja sasa kuweza kufika kwa Mheshimiwa Magufuli atathmini leo kwamba kama kuna kijiji ambacho kipo hapa kiliingia kimakosa na wananchi, basi tu aturudishe Kenya. Kama anajua kwamba ni wananchi wake, basi achague mawili kati ya wanyama na binadamu, wapi waishi. Mzee anaishi tangu mwaka 73, anaishi sehemu, alafu leo hii na aliyemleta ni serikali kwamba ishini hapa, tokeni mahame. Leo hii anakuja kuambiwa hameni kutoka hapa, aende wapi?
Haiwezekani TANAPA ije kupanda pikoni pasipo mtaalamu mwingine, mwenyekiti. Mtaalamu atakayekuja ni yule mtaalamu wa kutuachanisha kati ya mimi na TANAPA. Sio TANAPA ije kupanda makatani. Kikao hiki sio leo wananchi wamelia, mwenyekiti. Tumelia kuanzia siku za nyuma kwa sababu ya nini? Ya mgogoro kati ya hifadhi na sisi.
Kauli hiyo inakuja ikiwa ni siku chache baada ya mkuu wa mkoa wa Mara Adam Malima kutoa miezi miwili kwa wananchi hao waondolewe katika eneo hilo lililoingizwa hifadhini kwa kigezo kuwa wamejenga ndani ya hifadhi ya Serengeti.
Nimeambiwa kwamba kuna watu wamejenga mpaka ndani ya hifadhi. Nimeambiwa kuna watu wamejenga kwenye eneo la wazi. Nimeambiwa kuna watu wanalima kwenye eneo la wazi. Nimekataa. Wakasema mkuu, twende ukajionee. Nimekuja kujionea leo, hatua kwa hatua. Wala sikupita na gari nikaoneshwa pale, nimepita mwenyewe. Nimekwenda kwenye maeneo ambayo nimekuta watu wanaweka mawe kuzuia magari yasipite. Nimekwenda sehemu nimekuta watu wanajiandaa kwa ajili hawa maaskari wanyamapori wakipita wapigiwe mayowe, wawindwe na mapanga. Sasa ndugu zanguni, nakwambieni na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mola wangu na Mola wenu, msiingie kwenye matata, sitaki.
Matiko Masero ni mwenyekiti wa kijiji cha Nyandale, ameitupia lawama serikali ya wilaya inayoongozwa na mkuu wa wilaya Glorious Luoga kushindwa kuwashirikisha wananchi ikiwemo kuwasikiliza maombi yao.
Nilipata taarifa kwamba watu wa TANAPA walikuwa wanaweka pikoni za Papasoni katika kijiji changu, ambako mimi sikuwa na taarifa na sikuhusishwa. Kwa hivyo mimi ninachoona ni kwamba kweli mkuu wa wilaya alichokitenda sio sahihi, kwa sababu yeye katika msafara wa viongozi alitamka kwamba baada ile zoezi la usapei wa vikoni atakusanyika tukae kikao cha pamoja, namna gani ya kuweka hizo vikoni na maana ya Papasoni ni nini na vikoni za hifadhi na wananchi kwamba siko sehemu gani. Tangia siku hiyo hajatoa taarifa mpaka sasa hivi.
Upande wa Chama cha Mapinduzi CCM wilayani Tarime kikalaani vikali kitendo cha wananchi kutoshirikishwa katika zoezi la upimaji wa mipaka, huku kikikanusha mbele ya wananchi kuwa hakijamtuma kiongozi yoyote wa serikali kutoa maagizo kama hayo.
Haiwezekani uje uanze kutengeneza mipaka bila kuwashirikisha wananchi. Watatambuaje hiyo mipaka? Ina maana mipaka hiyo mnaitambua nyie? Kwa hiyo swala linalofanyika hapa hamlijui, na mpaka wa TANAPA haufahamiki. Nimewaambia kwenye mkutano huu kwamba chama chochote kilichounda serikali lazima serikali ikisikilize. Na leo nimekuja nawaambia hili lililofanyika hapa hatujawatuma. Chama cha Mapinduzi hatujawatuma kufanya kazi hii. Kwa hiyo hapo ni watu wapo wachache ambao wanatumia mamlaka yao vibaya.